Asubuhi na mapema huyu afisa akiwa anajiandaa kuelekea kazini, mara ghafla kashangaa huyu bibia anakuja anakimbia mwendo wa nduki nduki, na huyo kasama geto. Mwenetu kaona oh, yani kama ni mbuzi leo kafia kwa muuza supu, kwa sababu mwenyewe nina muda sijaonja hivi vitu. Sasa ili anataka kuzama ndani akazungumza na huyu bibia ili ajue ni nani na katoka wapi. Akashangaa mara ghafla anakuja huyu bibia akiwa na kisu, anauliza,
Yuko wapi huyu bibie? Namtaka huyu, haiwezekani ananibebea mme wangu. Kaenda wapi? Namtaka huyu bibie, yaani nikimpata huyu namuua, nitamchoma kisu. Yuko wapi huyu bibie?
Mwenetu ikabidi amjibu bibie, hai, punguza jazba, mimi sijui huyo bibie ambao unamtaka kaelekea wapi, na isitoshe hata sijamuona. Basi huyo bibie akiwa na hasira mithili ya kumfukuza kuku wa supu na akamkosa, aliondoka akiwa analani na akidai ya kwamba siku moja atakuja kumpata tu huyu bibie. Sasa huyu ni mwana wa kumuita Tony. Kabla hajaelekea kazini, ndipo ikabidi azame ndani kuzungumza na huyu bibie ajue ni nani na katokea wapi na ni nini kimemsibu na kwa nini alikuwa anafukuzwa na ule bibie akiwa na kisu. Ikabidi amweleze huyu blo,
Kaka, we naomba tu nifungie humu ndani. Nikijaribu kutoa sura yangu huko nje, huyu bibi ataniua. Amedhamiria kufanya hiki ambacho amekifanya kwa 100%, ataniua. Wewe kama unaenda kazini nenda tu, naomba unifungie humu ndani. Hii ndio itakuwa sehemu salama kwangu.
Huyu mwana wa kumuita Tony akashangaa, huyu bibia vipi ananiletea pigo namna gani? Amerukwa na akili nini? Au labda ametoroka milembe? Na ndipo bibia ikabidi aeleze mkasa mzima uliomkuta.
Kaka, sikia, nilikuwa nimelala na mmewe wa yule dada, lakini ukweli ni kwamba mimi sikujua kwamba yule ni mmewe. Austin ambaye ndiye ni mme wake na huyu dada aliniambia kwamba ameshaachana na mkewe kwa takriban miaka 6, na mimi nikamwamini nikajua ni kweli. Nilipokuja kulala hapa kwake, na hiki ndicho kilichonikuta.
Huyu mwanamke alitokea ghafla akiwa na kisu akidai ya kwamba mimi namuibia mmewe, na ndipo ikabidi nikimbie nje kwa roho yangu, na nilipoona hakuna kwa kukimbilia ikabidi nisame hapa ndani kwako. Lakini Tony ikabidi amueleze huyu bibie kwamba sasa hivi nahitaji kuelekea kazini, nahitaji kufunga mlango na sitaki kumwacha mtu ndani. Lakini bibie aliendelea kumuomba,
Kaka, naomba tu nifungie humu ndani siku nzima, nitatoka majira ya usiku hapa. Nikijaribu kutoa uso wangu huko nje, nimekufa, nimekufa hakika, huyu dada ataniua. Naomba kaka nifungie tu humu ndani.
Na huyu bibie akajitambulisha jina lake anaitwa Bevel, na huyu Tony atakavyorudi kutokea kazini majira ya usiku ndiyo bibie atapata nafasi ya kuchomoka hapa ndani, kwa sababu hakuna ambaye atamuona hayo majira ya usiku. Basi mwenetu Tony akamwonea huruma bibie, lakini kwa masharti.
Bibie, ole wako kipotee kitu humu ndani, yaani hata sindano tu ya kushonea nguo ukiona imepotea, na wewe pia umepotea humu ndani. Ndakufungia humu ndani, baadaye nikirudi kutokea kazini na kuja kukutoa hapa.
Kwani mwenetu wa kumuita Tony akafunga safari kuelekea kazini akiwa amemfungia yule bibie wa kumuita Bevel mle ndani. Sasa huko ni upande wa pili kwa yule bibie mwenda wazimu, yani kama vile ana mzimu, ikabidi arudi kwa Austin.
Austin, sikia nikwambie kitu. Hichi kimwanamke chako ambacho nimekiona humu ndani, una bahati kimenichoropoka kwa mwendo wa ngiri, mkia juu kinyeo chini, na ndio maana sijakikamata, ila nikikikamata hichi kimwanamke nitakiua na kuwa pia nitakiua.
Sasa na huko ndiko ambako kafungiwa huyu bibia wa kumuita Bevel siku nzima, na sasa ni jioni, na yule kidume wa kumuita Tony ndio anarejea kutokea kazini, na ndipo akaanza kuwaza labda pengine ni yule bibia mtoa roho amekuja na kisu na amekuja kunimaliza. Oh, dear God, basi fanya miujiza. Na bibia baada ya kufungua mlango, na ndipo akaja kujua kumbe huyu alikuwa ni Tony. Oh, kwa sababu alikuwa ni majira ya usiku, basi Tony ikabidi ambebe huyu bibia wa kumuita Bevel kwenye gari yake na kumpeleka mazingira ya nyumbani ambako huyu bibia Bevel anaishi. Na Tony alimgea kadi ya simu huyo bibia wa kumuita Bevel, lakini bibia akadai ya kwamba simu na pochi yake na kila kitu kiliachwa kule ambako alifumaniwa. Lakini bibia akabeba namba ya simu ya Tony na kumwahidi ya kwamba atamtafuta. Baadaye bibia wa kumuita Bevel akiwa amepoa hapa magetoni na sio mamtoni, akashangaa mara ghafla mlango wake unagongwa tena, ikabidi aende kufungua mlango amtazame huyu ni nani, na ndipo akaja kutambua kumbe ni huyu kidume wa kumuita Austin. Na Austin amekuja hapa kumletea pochi yake pamoja na simu yake na kila kitu cha huyu bibia baada ya siku zile kuwa amefumaniwa kule na kuacha kila kitu.
Austin, sitaki tena mahusiano na wewe. Hebu nigee vitu vyangu. Kwanza ulinidanganya, uliniambia hauna hata mke, na nimefumwa pale na mke wako, nusura hata niue. Hebu toka hapa, na kuchukia na kuona kama kuzimu hivi. Niachie vitu vyangu, ondoka hapa, sitaki hata kukuona tena mimi.
Basi kweli huyu kidume wa kumuita Austin ikambidi aondoke. Sasa huko ni upande wa pili kwa huyu mchizi kichizi wa kumuita Tony. Ili anafika nyumbani tu anakutana na huyu bibie.
Tony, sasa hivi umeanza kufungia madem zako humu ndani.
Eh? Haya, huyu mwanamke kwenye simu ulimfungia humu ndani, huyu mwanamke ni nani? Niambie Tony. Kumbe siku hizi ukienda kazini unamwacha mwanamke humu ndani. Niambie Tony, huyu mwanamke ni nani?
Tony ikabidi amweleze ukweli huyu bibia kwamba huyu ni mwanamke ambaye alikuja hapa kuomba msaada na isitoshe alikuwa hana kwa kwenda na nusura wao, na ndipo ikabidi nimpe hifadhi humu ndani. Nilimwonea huruma tu.
Wewe una huruma gani Tony? Unajitia wewe Yesu eh? Eti nimemwonea huruma nikamgea nafasi humu ndani. Unaniona mimi wa kudondoka eh? Unaniona mimi wa kuchezea chezea tu, si ndio? Tony, achana na mimi kuanzia hii leo. Sitaki mahusiano na wewe. Kumbe una demu mwingine wewe.
Oh, mwanetu wa kumuita Tony leo kimemlamba huruma zake za kumsaidia yule bibie, anakuja kujikuta kaachwa na demu wake. Alimpigia simu huyu demu wake mara nyingi mara nyingi, lakini bado huyu demu wake hakupokea simu tena. Tony ilimuuma kwa sababu alijua da, kumsaidia tu yule bibie ndo kumeniponza, nimempoteza mpaka demu wangu. Na huku upande wa pili kwa huyu bibie wa kumuita Bevel, akahisi mbona leo kama sipo kawaida, mbona nahisi kama kutapika tapika, na hizi dalili mbona kama ni za mimba. Ikabidi acheki mimba. Kweli baada ya kupima anakuja kujikuta ni mjamzito, na hii mimba ni ya nani tena? Anakuja kukumbuka mwanaume wa mwisho kwa naye ndio yule mme wa mtu wa kumuita Austin. Oh, sasa itakuwaje tena? Na Austin kama unavyojua tena ni mme wa mtu na ana mkewe yule. Ikabidi bibi aje kumweleza Austin, kumweleza ukweli kwamba nina mimba yako, na Austin akamwambia poa, hii mimba ukishazaa mtoto nitambeba, nitakaa naye mimi. Bibi akaona hichi kitu hapana.
Siwezi kukuachia huu mtoto umlee wewe pamoja na huyo mke wako mwingine. Hapana, hii mimba nitailea mwenyewe na huyu mtoto nitamlea mwenyewe. Achana na mimi Austin.
Sasa huko ni upande wa pili kwa yule mchizi kichizi wa kumuita Tony. Ana miss kinoma yule demu wake, lakini ndio chanzo cha kuachana na yule demu wake. Anajua ni yule bibi ambaye alimsaidia siku zile. Ikabidi afunge safari mpaka hapa kwa huyu bibi wa kumuita Bevel na aje kumweleza ukweli kwamba Bevel,
nataka nikakukutanisha na demu wangu, ukaeleza mkasa mzima jinsi ambavyo ulikuwa. Demu wangu anahisi ya kwamba wewe ni demu wangu, na ndio maana sasa hivi tunakaribia kuachana. Twende ukamweleza demu wangu kwamba ulikuja tu pale kwangu kuomba msaada. Twende.
Sasa ile wako hapa tu nje kwa huyu mchizi wa kumuita Tony, mara ghafla yule mke wake na Austin anatokea, na kama unavyojua tena alivyokuwa na hasira na huyu bibi wa kumuita Bevel, zilipigika zilichapika, lakini huyu mchizi kichizi wa kumuita Tony ikabidi aumalize huu ugomvi kwa kumpeleka huyu bibi wa kumuita Bevel huku ndani. Huyu mchizi wa kumuita Tony na demu wake mpaka sasa hivi bado hawako vizuri. Sasa ikabidi huyu bibi wa kumuita Bevel mara nyingi awe anakuja kumtembelea huyu mchizi wa kumuita Tony hapa nyumbani, na mara ghafla leo huyu bibi wa kumuita Bevel akiwa hapa nyumbani anakuja yule mpenzi wake na Tony. Huyu mpenzi wake na Tony wa zamani akiwa na hasira,
We bibi sikia, wewe ndiye ambaye unanibebea mpenzi wangu Tony eh? Na ndio mpaka mnafungianaga humu ndani eh? Hebu toka hapa kwa mpenzi wangu, nenda kwako, sitaki kukuona tena hapa kwa mpenzi wangu.
Basi kweli bibi wa kumuita Beverly ikabidi akamata begi ile kinyonge na vifurushi vyake akaondoka. Sasa anatoka nje tu anakuja kukutana na Austin. Austin akamwambia bibie,
Bibie sikia, najua una mimba yangu na hautaki kunipa huyu mtoto kipindi ambapo atajifungua, mimi nikamlee pamoja na mke wangu kule. Sikia, huyo mtoto nitambeba tu kwa nguvu yoyote ile, iwe hata kiserikali, kidini, aidha hata kiuchawi, huyo mtoto nitambeba tu.
Bibia wa kumuita Beverly ikabidi aanze kuhofia, manake huyu kidume wa kumuita Austin design kama amedhamiria hiki ambacho anahitaji kukifanya atakifanya kweli. Basi ikabidi awe anampigia simu huyu jamaa wa kumuita Tony ili awe anamfariji, kwa sababu Tony sasa hivi na ule mpenzi wake bado hawana mawasiliano mazuri tena. Tony pamoja na mpenzi wake hawana mawasiliano mazuri hata kidogo. Basi ikabidi Tony aendelee kutengeneza ukaribu mkubwa na huyu bibia wa kumuita Bevel. Tony pamoja na Bevel mahusiano yao yakaanza kuwa makubwa, na ndipo Tony akaona we, huyu bibia mbona kama nilishawahi kukutana naye sehemu, mbona kama namkumbuka. Na ni kweli akakumbuka, alishawahi kukutana na huyu bibia klabu, akaenda bafuni na wakafanya ngono. Oh, na hii mimba ya huyu bibia wa kumuita Bevel sio ya yule kidume wa kumuita Austin, kumbe hii mimba ni ya huyu mchizi kichizi wa kumuita Tony. Ile siku ambayo walikutana klabu wakafanya ngono, hawakutumia kinga na huyu bibia ndio alipewa mimba. Tony akaja kutambua kumbe huyu bibia namjua na ndio yule ambaye nilikutana naye kule klabu. Basi Tony ikabidi amweleze ukweli huyu bibia, na bibia kweli akakumbuka nilikutana na Tony kule club, na Tony ikabidi amweleze kwamba hiyo mimba ambayo umeishika si ya Austin na hiyo mimba ni ya kwangu, lakini bibia alikataa, alisema anachojua kwamba hii mimba itakuwa ni ya Austin. Basi Tony pamoja na huyu bibia tena hawakuwa na mawasiliano mazuri. Baada ya kumweleza ukweli kwamba hiyo mimba yako bibia wa kumuita Bevel ni ya kwangu, Tony anachojua hii mimba ni ya kwake, lakini huyu bibia wa kumuita Bevel kakataa. Alikuwa na mawazo mengi, aliwaza na kuwazua. Alirejea hapa nyumbani kwa mpenzi wake, lakini hata huyu mpenzi wake naye pia hawana mawasiliano mazuri. Da, Tony kinageuka kwa kwake na yeye sasa. Sasa leo bibi wa kumuita Bevel akiwa anapita hapa mtaani, anakuja kujikuta anakutana tena na huyu kidume wa kumuita Austin.
Beverly, sikia nikwambie kitu. Huyo mtoto akishajifungua tu nitambeba, nitaenda kumlea mimi pamoja na mke wangu pale nyumbani.
Lakini Beverly alikataa akidai ya kwamba huyu mtoto atamlea yeye mwenyewe, hawezi kumgea mtu yeyote yule amlee. Austin aliendelea kung'ang'ania, lakini huyu bibia wa kumuita Beverly alikataa katakata. Sasa baadaye Baada ya huyu bibi wa kumwita Bevel kurudi nyumbani, aliwaza na kuwazua, lakini akaja kujua kweli hii mimba unajua ni ya Tony. Sasa kwa nini nisiende kuishi na Tony pale nyumbani? Kweli ikabidi afunge safari mpaka kuelekea nyumbani hapa kwa Tony, na bibi akaanza kuishi na Tony kwa pamoja. Mapenzi yakawa ndo hayo tena kati ya Tony pamoja na huyu bibi wa kumuita Bevel. Lakini mara ghafla siku moja Tony akiwa hapa nyumbani, mara anakuja huyu jamaa wa kumuita Austin na anamwambia,
huyo bibi wa kumuita Bevel ambao unaishi naye ana mimba yangu, akishajifungua tu nitakuja kumbeba ule mtoto, nitaenda kuishi naye kule nyumbani na mke wangu. Yule mtoto Bevel akishajifungua nitakuja kumbeba, nimeshakwambia hivyo Tony, haina mjadala hiyo.
Lakini Tony akamwambia huyu kidume,
sikia nikwambie kitu Austin, huwezi kumbeba huyo mtoto, huyo mtoto ni wa kwangu mimi pamoja na ule bibi Bevel. Nilikutana naye klabu kabla yako, ndio nilimgea hiyo mimba na sio wewe Austin.
Lakini huyu kidume wa kumuita Austin alisema hapana, tutapima DNA mtoto akishazaliwa. Siku zikaendelea kusonga mbele, mapenzi ya Tony pamoja na bibi ya Bevel yakaendelea kuwa makubwa. Lakini wakiwa hapa nyumbani, mara ghafla yule mpenzi wake wa Tony wa zamani anakuja hapa nyumbani, na ndipo anamuona huyu bibi wa kumuita Bevel yuko na huyu mchizi kichizi wa kumuita Tony, na huyu bibi ambaye kaja anakumbuka huyu Tony zamani ndo alikuwa mpenzi wake.
Sikia Tony, yani mimi na wewe kutengana kidogo tu umeshamleta huyu mwanamke unakaa naye hapa ndani. Wacha nikwambie kitu, hata kile kipindi nipo kwenye mahusiano na wewe nilikuwa najua kuna siku ulitoka klabu ukarudi hapa na shati ambayo ilikuwa inanuka perfume hata ambayo sio ya kwako. Nilijua tu Tony unanichiti. Ona sasa leo hii unaamua kuishi na huyu mwanamke hapa kabisa. Wacha nikwambie kitu Tony, mimi naondoka zangu kimpango wangu na sitokaa nikutane na wewe tena, nitaanza kuanza maisha yangu mapya huko.
Basi kweli huyu bibi aliondoka na kuelekea upande mwingine na kuanza maisha mapya huko. Lakini huko upande wa pili kwa bibi wa kumuita Bevel ndo ameshajifungua tayari hapa hospitali na ameshapima DNA huyu mtoto. Mtoto anakuja kuonekana ni wa huyu mchizi kichizi wa kumuita Tony, na yule kidume wa kumuita Austin kwamba huyu mtoto si wa kwake tena. Kidume wa kumuita Austin ilimuumiza kwa sababu alitarajia yule mtoto akishazaliwa atambeba na kuja kukaa naye hapa nyumbani na huyu mkewe, kwa sababu mke wake na Austin na matatizo, hawezi kuzaa tena. Lakini na ndo hivyo imekula kwake Austin. DNA ya mtoto inaonyesha ni ya yule kidume mchizi kichizi wa kumuita Tony. Basi mapenzi kati ya huyu mchizi kichizi wa kumuita Tony pamoja na bibi ya Bevel yakaendelea kuwa ni makubwa mno, na tayari ndio ameshapata mtoto tena. Na leo kama surprise, huyu bibi wa kumuita Bevel anaingia hapa, anashangaa kawekewa keki kama surprise na huyu mchizi kichizi wa kumuita Tony. Basi siku moja bibi wa kumuita Beverly ikabidi afunge safari kuelekea kwa huyu kidume wa kumuita Austin na kumueleza ukweli na kumuomba msamaha kwa yote aliyotokea, kwamba sasa hivi huyu bibi wa kumuita Beverly ni mpenzi wake halisi kabisa wa yule mchizi kichizi wa kumuita Tony. Basi kweli huyu jamaa wa kumuita Austin ikabidi aelewe na kuwaacha hao wawili kati ya Tony pamoja na Bevel waendelee kuwa na mapenzi yao, na hakika mapenzi ya huyu bibi wa kumuita Bevel pamoja na Tony yalidumu daima, na huu ndio ulikuwa mwanzo mpya wa maisha kati ya Tony pamoja na bibi wa kumuita Bevel, na huo ndio ukawa mwisho tena. Oh, big time kwa wewe ambao ulikuwa unaisikiliza na kuitazama kupitia Robotingwa TV, na ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online pamoja na Movie MTZ Store, DJ Fresh Movies Online. I see you kid kwa mbali. Mimi naitwa Roboti nikikutangazia live kutoka Mikocheni B, Dar es Salaam, Tanzania. Endelea kusubscribe, endelea kulike pia, lakini pia endelea kudondosha comment. Oh, na leo niko na update pia, na hii ndio itakuwa review kwa ajili ya kesho, usikose.
Alex, basi kidogo tu tufanye eti. Mimi shetani ameshanipanda kichwani, na akinipanda kichwani waga inanishuka chini huku. Afu lazima nipate mtu wa kunitoa. Nitoe Alex basi. Afu na wewe bwana, hakuna mtu anaweza kutoa na ofisini sasa hivi Alex. Kwa nini lakini? Unataka mimi nichukue sheria mkononi eh? Unataka nikapige nyeto Alex? Kwa nini unanikataa sasa? Sio vizuri. Mimi nimezidiwa bwana.
Oh, lakini huyo mchizi kichizi wa kumuita Alex alionekana kumkataa katakata huyu msichana, na haya yote yalikuwa ni majira ya mchana.
Unanikataa Alex eh? Sasa sikia, nitaenda kujitia vidole eh.
Oh, sasa.